Sio msanii wa muziki tu, hata msanii wa maigizo. It's a good platform, unaweza kuweka video zako, audios, vichekesho. Kama unacheza mpira unajirekodi clip zako unaweka. Yeah.
Okay, watu wanataka kufahamu pengine wasiojua kwamba umeingia mkataba nao wa muda gani, partnership.
No, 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 ni partnership, hatujaingia yani ni partnership, just partnership. Mi sio ambassador, we just did a partner.
Okay. So far, miongoni mwa vitu ambavyo watu wanatamani kujua, ulienda Kenya kusaini dili la muziki, lakini mpaka hivi sasa hujaweka wazi ni shilingi ngapi ulisaini na ulienda Kenya, watu wengi wanadhani, yaani kuna tetesi kwamba ulienda Kenya kusaini mkataba na muziki na ziki, lakini hujaweka wazi mpaka hivi sasa na mkataba wako wa muda gani, lakini pia ni dili ambalo hujaweka wazi bei.
Sorry, kama again? Ah, mi si mtu wa maneno mengi, maneno mengi yanaleta fitina.
Maneno mengi,
Mi sio mtu maneno mengi, maneno mengi yanaleta fitina.
lakini pengine ungetaja labda ungeinspire vijana wengine, wasanii wengine.
Tuta inspire kwa vitu vingine inshallah.
Okay, umesema utatoa ngoma mbili kabla ya album, au sio? Hizo ngoma labda ni lini zinatoka?
Anytime from now, bro, I'm ready.
Okay, ulituambia kwamba baada ya kupost msanii wa Kizanzibari kwenda Zanzibar, watu wa Zanzibar kukupokea vizuri. Ulisema kwamba utaingia next week session na wasanii kutoka Zanzibar. Watu wanauliza imefikia wapi collaboration kutoka Zanzibar.
Done, done, done.
Kamera ni muhimu, ndio maana kakaa mbele.
It's time for Zanzibar music.
Alikuwa nyuma, lazima uelewe.
Ndio maana umeona Anjella na IT. The song is out. It's time for Zanzibar music.
So kwa muda wote tutegemea collaboration.
Anytime, bro.
Na hizo ngoma mbili.
Muda wote.
Okay, kwenye utambulisho wa Akili tumeona Anjella ulimfanyia place party kubwa aliperform, lakini pia Country Boy Father hivyo hivyo. Lakini kwa Akili hatujaona hivyo. Watu wanauliza why?
Hii inahitaji continuity tu. Kili is talented na ni msanii mkubwa. Kili ameanza hata kabla mimi sijaanza. Lakini pia ngoma zake zinajitosha. Zinajitosheleza. Yeah.
Ulisema kwamba anakuja na album, by the way, lakini tumeona single moja.
Single, single, single then album.
Na vipi kuhusu Kidi?
Of course, everything is ready.
Okay, albamu yako ya high level umekuwa ni mtu wa kurusha mara kwa high school.
High school.
Umekuwa mtu wa kurusha mara kwa mara. Watu wanauliza why Konde, tuambie.
Right time, bro, right time. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kwa maana ule muda ambao ulikuwa unatoa sio muda sahihi Konde.
Mwenyezi Mungu amepanga isiwe hivi.
Mwenyezi Mungu amepanga isiwe hivyo. Big time, big time. Kwenye albamu yako labda tutegemee kumuona Konde akiimba kwenye ngoma tofauti tofauti kama Kisingeli.
Bro, I'm a genius musician, so I can do any type of music. Inshallah, mtanisikia kwenye ladha tofauti tofauti nyingi sana kwa uwezo wa Mungu.
Inshallah. Okay, Konde Boy unakuwa na kauli moja kwamba hautamani ama hutamani wasanii wako kuona wanashindanishwa na wasanii kutoka Tanzania. Unatamani wasanii wako washindanishwe na watu wa Nigeria.
No, you get me wrong, bro. I didn't say that. Nimesema ningependa kuona wasanii wa Tanzania tuna fight na wasanii wa nje, sio kushindana wenyewe kwa wenyewe. That's what I say.
Okay, hivi Konde kwako wewe, haya mabifu ambao wasanii mnaandaliwa huyu na huyu na huyu.
I think it's right for sick, man. Yo, shout out to everybody, yo.
Oya, huyo hapa
Sorry.
Harmonize yupo hapa. Umemwona eh? Oya, Pati, Pati, mwambie yule Harmonize yuko hapa. Wewe umeona kama hapa Harmonize.
Kwenye mkono mkubwa, mfuko mkubwa kwenye vitabu. Kwenye vitabu papasa papasa utoe beti. Kwenye vitabu kule toa beti.
Naomba mnifate mchukue hata gari langu.
Mwijaku, katika kipindi cha Clouds ya Bongo Flava kwa Jumamosi, kuna session moja inaitwa Mahakama. Na katika session hiyo ulikuwepo wewe katika hiyo mahakama na ukaweza kukiri kwamba Ulisikika sauti yako, ulisikia sauti yako.
Na uliniona eh? Uliniona? Kuna mtu anaigiza sauti ya Nyerere.
Na uliweza kusema kwamba unakiri.
Kuna mtu anaigiza sauti ya Nyerere, ni Nyerere?
Hapana.
My brother, kuwa educated. Eh? Swali lingine.
Mwijaku, kulikuwa kuna maoni mengi sana kwamba wewe ni mtu mzima, lakini unapokuwa unamzungumzia Harmonize Konde Boy kama unajizalilisha hivi, yaani kwa msemaji wa Harmonize kama unajizalilisha hivi kwa sababu ya umri wako.
Mimi kwanza, mimi kweli mtu mzima, kama mimi ni mtu mzima ambaye mtu mzima nimeelimika. Kwa hiyo mimi ukiniambia unajidhalilika na kuangalia wewe kwanza performance yako ya shule, anayesema mimi najidhalilisha, performance yake ya shule ikoje? Alafu angalia performance yangu mimi ya shule. Sijawahi kusikia maumivu ya division 2 mimi, wala division 3 wala division 4. Mimi ni division 1 tu. Kwa hiyo kama mimi mwenewani unahisi najidhalilisha, jitathmini wewe una division ngapi? Alafu unachokifanya kina faida gani? Mimi ninachokifanya ni kwa tija ya taifa hili. Na kifanya na watia moyo ambao wanatendea jema taifa hili. Mimi kazi yangu ni kuonyesha uzalendo, kazi yangu kuonyesha vijana ambao wanafanya maendeleo katika taifa hili. Hata useme Mwijaku sijui unakuwa mweu, lakini kwa kijana ambaye analeta mafanikio ya taifa hili nitasema na nitafanya lolote. Tegemea kuona lolote kwa msanii ambaye anafanya mambo mazuri kwa taifa hili. Hilo sitaliacha kwa sababu elimu nayo. Kwa hiyo ukiniambia nimejidhalilisha, akili yangu, IQ yangu, ufahamu wangu ni mkubwa kuliko wa kwako. Unitishi. Maganda anaongea.
Okay, hapo hapo.
Naomba mnifate mchukue hata gari langu.
Mwijaku, katika kipindi cha Clouds ya Bongo Flava kwa Jumamosi, kuna session moja inaitwa Mahakama. Na katika session hiyo ulikuwepo wewe katika hiyo mahakama na ukaweza kukiri kwamba ulisikika sauti yako, ulisikia sauti yako.
Na uliniona eh? Uliniona? Kuna mtu anaigiza sauti ya Nyerere.
Na uliweza kusema kwamba unakiri.
Kuna mtu anaigiza sauti ya Nyerere, ni Nyerere?
Hapana.
My brother, kuwa educated. Eh? Swali lingine.
Mwijaku, kulikuwa kuna maoni mengi sana kwamba wewe ni mtu mzima, lakini unapokuwa unamzungumzia Harmonize Konde Boy kama unajizalilisha hivi, yaani kwa msemaji wa Harmonize kama unajizalilisha hivi kwa sababu ya umri wako.
Mimi kwanza, mimi kweli mtu mzima, kama mimi ni mtu mzima ambaye mtu mzima nimeelimika. Kwa hiyo mimi ukiniambia unajidhalilika na kuangalia wewe kwanza performance yako ya shule, anayesema mimi najidhalilisha, performance yake ya shule ikoje? Alafu angalia performance yangu mimi ya shule. Sijawahi kusikia maumivu ya division 2 mimi, wala division 3 wala division 4. Mimi ni division 1 tu. Kwa hiyo kama mimi mwenewani unahisi najidhalilisha, jitathmini wewe una division ngapi? Alafu unachokifanya kina faida gani? Mimi ninachokifanya ni kwa tija ya taifa hili. Na kifanya na watia moyo ambao wanatendea jema taifa hili. Mimi kazi yangu ni kuonyesha uzalendo, kazi yangu kuonyesha vijana ambao wanafanya maendeleo.